Tumekuwa tukimtazamia Rick Ross upande wa masuala ya utani, tuna ujuhuri wa masuala ya kifedha, namna ambavyo amekuwa akijitapa, lakini upande wa mambo ambayo ni serious, huyu jamaa anaonyesha kuwa yupo serious. Na hii ni video ambayo alishare kwenye ukurasa wa Instagram ba Insta story kuonekana kuchukizwa na mmoja wa watu wake wa karibu ambao anaishi naye kwenye mjengo wake wa kifahari, yani mansion, kulala mpaka late. Huyu ni mtu ambaye Rick Ross ameaddress kwamba nimeshangazwa, yani nimechukizwa kuona mmoja ya marafiki zangu kwenye mjengo wangu wanalala mpaka late, yani wanalala mpaka saa 5:30 za asubuhi. So akasema kuwa leo kuna namna ambavyo nataka nimuoneshe anapaswa kuweza kubehave kwa mtu ambaye anajielewa. Sasa hii ni video ambayo alikuwa na address, anatoa maelezo, afu kuna video nyingine sasa kama imeunganisha inamuonesha mtu ambaye alimtuma jamaa amelala, akatumia ile pipe ambayo ni ya kutoa hewa, akaenda akaiweka kwenye mdomo na kisha kumpuliza. Sasa hii video huyu jamaa namna ambavyo ameweza kushtuka, wengi wameweza kumfananisha na Diddy, hasa baada ya kuwekwa upepo kwenye kinywa chake. So wengi wakanasema kwamba Rick Ross amembadilisha ujamaa kwa Diddy, lakini moja tu ya video ambayo Ross kwa mara ya kwanza ameonyesha namna gani ambavyo yupo serious kwa mtu ambaye ni mtafutaji ama mpambanaji. Ni sahihi kuchelewa kulala, lakini pia si sahihi kulala sana, hasa kwa muda mrefu. So hiki ndicho ambacho alikuwa anahitaji kudeliver kama message kwa mashabiki zake. Tazama video hii na ushushe comment yako.
You see, I'm talking about late, and I just realized I got somebody under the same roof with me. It's what, 11:30? He's still asleep. That can't be tolerated. I got to do something about it. You all ready? Come with me.